Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, inakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pindi tunapoweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, basi utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa usipitwe, cha kufanya ni kitu hiko. Pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara na wawakilishi katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Umeweza kushuhudia mtanange imeweza kuanza sasa hivi ya klabu bingwa barani Afrika, na Yanga alianzia hatua ya awali kabisa kule chini ambako alipangwa na klabu kutoka Djibouti, sio wengine bali ni Asas Telecom Djibouti, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa pale Chamanzi, Yanga akashinda. Mchezo wa pili umeweza kupigwa kwa siku hii ya leo ambapo umeshuhudia Maxi Nzengeli Day ikienda safi kwa wanayanga, walikuwa wamechomekea, wako safi, wamependeza na kufanikiwa kuweza kushinda takriban bao 5-1 na kufanikiwa kufuzu hatua ya pili, ambapo hatua ya pili inayofuata ni nani ambaye anakwenda kukutana na klabu ya Young African? Basi rasmi kabisa shirikisho la soka la barani Afrika CAF kumrazi, CAF wameweza kutangaza ratiba ya Yanga na Yanga anakwenda kukutana na nani, ni kitu ambacho ungependa kukifahamu wewe mwana michezo na mfuatiliaji wetu wa Winner Media. Yanga baada ya kuweza kufanikiwa kumtoa Asas Djibouti, sasa anakwenda kukutana vigogo kutoka kule nchini Sudan, si wengine bali ni Al Merrikh ya kule nchini Sudan, miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa vyenye sifa na vyenye wadhifa wa kutosha kweli kweli. Hawa wa Sudan ambao wanakwenda kukutana klabu ya Young African, sio wa polepole, sio wa taratibu, na ni timu fulani hivi ambayo na yenyewe inajipambanua kuweza kurudi katika makali yake ya ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda, lakini kwa sasa wenyewe wanajitafuta na wakiwa na kikosi chao vyema kabisa. Umeweza kushuhudia walimtoa klabu ya AC Eto'o kule kutoka Kongo, wakaitoa na wameweza kufanikiwa kuweza kutenga katika mashindano haya, lakini kocha Gamondi anakuambia kwamba yeye hana wasiwasi na Al Merrikh kwa sababu ni timu ambayo pia anasema kwamba anaifahamu vizuri na anawajua namna mbinu zao anazoweza kuzitumia. Hivyo basi ameweza kujipanga kuhakikisha Yanga inatinga hatua ya hapa nazungumzia makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na pia uongozi wa klabu ya Young African uliweza kumpa Gamondi changamoto hiyo, kumwambia kwamba ni lazima ahakikishe ya kwamba panga pangua, apange atoe, lakini Yanga inapaswa kuweza kushiriki hatua ya makundi, na itakapofika hatua ya makundi basi watajua kwamba nini cha kufanya. Lakini kwa sasa wanahitaji kwamba Yanga ishiriki hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hicho ndio kitu ambacho kocha Gamondi aliweza kupewa na uongozi. Sasa mwiba uko mbele yake ni El Merrikh. Je, atafanikiwa kuweza kuufuzu huu mlima ama itakuwa vipi? Utaendelea kuweza kujulishana hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi, subscribe ili usiendelee kupata taarifa zetu na bonyeza hiyo alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu popote ulipo duniani zinakuwa.